Mtazamaji popote ulipo, alasiri njema unapoendelea kutegea KTN News kupitia Kivumbi 2017 na kujia tena kwa taarifa za kwa lugha ya Kiswahili hivi sasa, ikiwa ni mkumbo wa lugha ya Kiswahili tukiangazia matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea. Na la msingi mtazamaji, siku hii ya leo mwendo wa saa 1 jioni basi itakuwa ni wa kupeleka moja kwa moja hadi katika mahakama ya juu ambapo ile kesi ya kupinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta itakuwa inaanza kusikilizwa. Hivi sasa kuna shughuli zinazoendelea katika mahakama hiyo ya juu ambapo mawakili kutoka pande zote wamewasili ili kupewa mwongozo wa kile ambacho kitakachohitajika kutoka kwao na vile vile kuendelea kuwasilisha baadhi ya stakabadhi muhimu zinazohitajika. Karibu kwa taarifa kamili. Mimi naitwa Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, tuanze na taarifa kutoka huko huko mahakama ya juu ambapo zaidi inatarajiwa kufanya kuanza rasmi vikao vyake vya kesi ambayo iliwasilishwa na aliyekuwa mgombea wa urais muungano wa upinzani nchini NASA Raila Odinga kupinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta. Kwenye mahojiano ya kipekee na mwanahabari Duncan Khaemba nyumbani kwake, Jaji Mkuu David Maraga amesema kuwa shughuli itawahitaji majaji wahusika kufanya kazi kwa muda mrefu ili kuamua kesi hiyo kufikia Ijumaa ijayo jinsi inavyohitajika kikatiba. Hebu tuweze kupata baadhi tu ya kauli zake kwenye mahojiano ambayo alifanya na mwanahabari mwenzangu.
First and foremost, I'm surprised that you would trace me from the office and come here. You are the last people I expected today, because we received this record, especially from the respondents. Mine came in here after midnight. And so when I woke up, I started on it. And I will go on until I'm tired. Then I sleep. And that's not only me, even my colleagues are doing the same. And you know, the period is very short. And the amount to be covered is enormous. So we are putting as much as we can humanly to prepare for the hearing of the petition. So you said you have already received the information.
Yes, but for record purposes, just about tomorrow, the first sitting, at least the pre-trial.
Mm.
Yes.
Yes, as the notice has indicated, and I'm sure you can check with the registrar, the sitting will start at 7 p.m. and then we'll go on with even the other days, even when we start on Sunday and Monday, depending on the time we will allocate to each lawyer. We are likely to sit even at night until late hours of the night.
Mtazamaji, huyo ni Jaji Mkuu David Maraga hapo akizungumza na mwanahabari mwenzangu Patrick Duncan Khaemba kuhusiana na maandalizi na vile vile matayarisho upande wao kuhusiana na kesi hii ambayo inayotarajiwa kuanza hii leo baadaye mwendo wa saa 1 usiku huu. Mtazamaji, KTN News itakuwa yenye kuletea matangazo hayo kwa njia ya moja kwa moja, tukifuatilizia kile ambacho kitakachoendelea katika sehemu hiyo ikiwa ni kingo za mahakama ya juu hapa jijini Nairobi. Jaji Mkuu David Maraga vile vile mapema hii leo alihudhuria ibada katika kanisa la St Matthews hapa jijini Nairobi kabla ya kikao cha majaji na washikadau katika kesi ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka dhidi ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC na Rais Uhuru Kenyatta. Akiwa ni mshiriki wa kanisa la Kiadventisti ambalo wa mara nyingi ibada yao ni siku ya Jumamosi. Awali Maraga alikuwa tayari ametangaza hadharani kwamba hatofanya kazi siku yake ya kuabudu, jambo ambalo limedhihirika wakati huu wa kesi hiyo. Jioni majaji wote 7 wataanza kusikia kesi hiyo, ambapo pia wanatarajiwa kuweka sheria za kuwaongoza katika kesi hiyo.
Na mtazamaji, baadaye kidogo tutawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika sehemu ile ya makao makuu ya idara ya mahakama ambako ndiko kwenye ile korti ya mahakama ile ya juu zaidi, na atatuelezea kinachoendelea hivi sasa, maanake kuna shughuli inayoendelea ambayo tutakuarifu kiundani zaidi kuhusiana na kinachoendelea katika sehemu hiyo. Na mnaarifiwa moja kwa moja tuende katika sehemu hiyo ambayo ni katika mahakama ya juu zaidi. Kinachoendelea hivi sasa, mtazamaji, labda kukuarifu tu kwa kidogo ni kuhusiana na mawakili kumradhi, kutoka pande zote tatu za kesi hii ya kupinga ushindi wa Uhuru Kenyatta wamewasili katika sehemu hiyo na wanaelezewa baadhi ya miongozo ambayo wanahitajika kufuata, kando na kuitishwa pia baadhi ya stakabadhi zaidi ili waelezee kile ambacho kitakachotarajiwa kuanzia mwendo wa saa moja. Moja kwa moja basi wacha nikupeleke kwa mwanahabari mwenzangu ambaye ni Amimo, bila shaka amekuwa katika sehemu hiyo kuanzia nyakati za asubuhi, labda kutuarifu tuna kinachoendelea hivi sasa zaidi ya kile ambacho nimeweza kuzungumzia. Amimo, nadhani unanipata vyema.
Asante Mandhu, nimekupata vyema kabisa hapa katika mahakama ya juu. Ni kwamba yule msajili wa mahakama hii ya juu ameweza kuweza kukutana na wale mawakili kutoka pande zote ili kuweza kujua ni masuala yepi yenye utata ili waweze kusikizana kabla kufika kwenye mbele ya wale majaji saba watakaosikiza kesi hii ambayo inapinga uteuzi wa Uhuru Kenyatta kama rais, ambapo baada ya tume ya uchaguzi kumtangaza vivyo hapo tarehe 11 mwezi huu. Na jambo ambalo limekuwa likifanyika ni kwamba mawakili walistahili wafike hapa mwendo wa saa 9:30 ili waweze kusikizwa, pande zote ziweze kusikizwa kuhusu tetesi zao. Na baada ya kile kikao tumeona upande wa yule wakili Paul Muite ambaye anawakilisha tume ya IEBC akisema kwamba upande wao kile utataka tu kujua ni kusema kwamba hamna lolote hapa. Kile ambacho wanasema ni kwamba jambo lenye utata ni iwapo ni kutathmini iwapo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kushinda kweli kura hizi ama hakushinda kwa njia ya halali. Na jambo lingine ambalo watapenda kujua upande wao ni kwamba yale malipo ama gharama ya kesi hii ni nani atasimamia kutoka swala hilo ni majaji waweze kueleza nani atagharamia upande wa kesi hii gharama. Kwa hivyo upande wa Rais Uhuru Kenyatta ambaye anawakilishwa na mawakili Fred Ngatia na Ahmed Nasir Abdullahi pamoja na Otachi wameweza kusema kwamba upande wao kuna masuala matano ambayo watataka kuwasilisha mbele ya koti hii, lakini yale masuala hawajaweka bayana, ndiyo imesababisha kikao hicho kiweze kusimamishwa kwa dakika 30 hivi ili waweze kutengeneza kutayarisha makaratasi yao. Lakini nimezungumza tu na wakili mmoja pale akanieleza kwamba swala moja ambalo wanataka kutizama ni kwamba wanatetea uteuzi wa rais uteuzi wa Uhuru Kenyatta kama mshindi wa uchaguzi huu uliofanywa tarehe 8 mwezi huu. Manzu,
Naam, hivi sasa yani, kando na hayo pia nadhani kuna lile swala la uwasilishaji kwa mukhtasar tu mambo ambayo ama orodha ya malalamiko ambayo yametolewa kutoka kwa pande husika hapa. Je, wameweza kufanya hivyo tayari?
hatujapata orodha kuhusu yale malalamishi ambayo wanasema labda kuna masuala ya utata hapa na pale. Ndio bado mawakili wanatayarisha makaratasi yao, na tunataraji kuwa labda kufika baada ya kesi hii kusikizwa mwanzo wataweza kutupa yale makaratasi yao ili tukaweza kuona ni sehemu zipi ambazo wanasema zina utata na ni sehemu zipi ambazo wamesikizana wakasema hazina utata, na ndipo tutapata kutoka kwao. Lakini sasa ile jambo lingine ambalo litatizamwa pale saa 1 itakuwa ni kwamba kuna wale ambao wameomba kwa kujumuishwa kwenye kesi hii. Tuna yule Ekuru Aukot, kuna yule Profesa Wainaina, kuna chama cha mawakili na pia mkuu wa sheria ambao wanataka pia kujumuishwa kwenye kesi hii, lakini hilo suala litaangaziwa hapo saa 1 wakati majaji watakuwa wakisikiza kesi hii. Lakini kwa sasa tu ni mwanzo mwanzo, yule msajili wa mahakama anataka kujua kutoka pande zote mbili haswa ni masuala yapi ambayo watawakilisha mbele ya majaji wakati itakapofika saa 1, ili majaji waweze kujua Haya ndiyo masuala watakaokuwa wakizingatia wakati huo, wakati ambapo sasa koti itakuwa imeanza kutizama hali ya kuendelesha kesi hii ambayo tunatarajia itaanza kamili hapo siku ya kesho Jumapili. Manzu.
Naam, asante sana. Kabla sija kuacha hivi, na maana kwamba hivi sasa mawakili kutoka pande zote hizo wamo mule ndani katika mahakama ya juu na wanawasilisha baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tunazungumzia.
Kwa sasa kile nitaweza kusema ni kwamba ule mkutano wamefumukana na wako katika harakati za kutayarisha zile tetesi zao, kuona kwamba kwa sababu wamepewa muda wa nusu saa waende kutayarisha yale makaratasi yao na kuja na tetesi zao mbele ya msajili ili waweze kusikizana iwapo hizo ndizo hoja zao ambazo kwa kweli wanataka labda zile zenye utata, ili wafikapo mbele ya majaji mambo yao yako shwari, sababu kesi hii waona tuna muda ni mchache sana ambao itabidi usikizwe. Kwa hivyo hapo saa moja majaji wataweza kuja pia wakishasikizana waweze pia kutoa muda ambao kila wakili ama kila upande utakuwa umepewa, labda kama itakuwa ni saa nzima ama masaa mawili kuweza kuwasilisha kesi yake na kujibu hivyo, ili waweze kupata tu utaratibu ambapo utakaotumika kuendeleza kesi hii, na wale ambao wanataka kujumuishwa kama watapewa labda muda, kama itakuwa ni dakika 10 ama itakuwa ni nusu saa pia kwa upande wao, ili waweze kuchangia maoni yao kuhusu kesi hii na labda kutoa zile yale maoni ambayo yanaweza kuzidisha ama kutoa kuboresha kesi hii na kuipa ufahamu zaidi. Lakini hayo sasa itakuwa ni mambo ya saa moja. Labda nikisema tu kwa mtazamaji ni kwamba sehemu hii ya barabara katika barabara ya Wabera Taifa na ile City Hall Way, barabara hizi zitafungwa kwa umma na magari ya abiria hayataruhusiwa kutumia barabara hizi katika na karibu na ua la mahakama ya juu zaidi, ili shughuli hii iweze kuendeshwa bila labda umati wa watu kukaribia eneo hili. Ndivyo tumeona maafisa wa usalama wamewekwa hapa na kuweza kuzuia sehemu hii. Tuna takriban maafisa wa usalama kama 500 hivi ambao wameweka doria sehemu hii kuhakikisha kwamba shughuli hapa itakapokuwa ikiendelea hakutakuwa na bugdha. Lakini labda kuna jambo moja ambalo nitasema tu, tuwaona chama cha NASA kimesema kinataka kuandaa kesho ibada hapa karibu na mahakama juu, karibu na hapa mahakama ya juu kuandaa ibada, lakini sijui kama swala hilo litakubalika kwa sababu nimeona kidogo taarifa kutoka kwa yule kamanda wanaosimamia usalama Nairobi amesema labda hata ruhusu maombi yafanywe karibu na eneo hili hapo kesho. Manzu.
Asante sana Patrick Amimo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, huyo ni Patrick Amimo ambaye atakuwa akituangazia kinachoendelea ndani ya kikao ambacho kinatarajiwa kuanza baadaye hii leo mwendo wa saa 1. Hivi sasa kunacho ama kinachoendelea katika mahakama ya juu, kuna mawakili kutoka pande zote wameitwa na msajili wa mahakama ya juu ambaye ni Bi Esther Nyaiyaki. Amewaita ili kuonyesha mwongozo wa jinsi ambavyo mahakama hiyo inavyoendelea na shughuli zake, na tayari tunaarifiwa wako huko wakiwa wamevalia zile sare zao, yani yale magwanda ambao huwa wanavalia mawakili wa haiba kama wao. Tayari wamefika pale wakiongozwa na wakili kutoka pande zote ambazo zinawakilisha kesi hii, na vile vile wametakana pia kuwasilisha orodha ambayo inahitajika ya baadhi ya malalamishi ambayo yako ili kuainishwa vyema na kuangazia ni nani atakayeanza kuzungumza ama wakili kutoka upande gani atakuwa ni wa kwanza mwenye kuwasilisha kesi hiyo, na ni mambo gani ambayo yanayohitajika ayape kipaumbele wakati ambapo atapewa fursa, kama alivyoelezea pale Patrick Amimo, aidha nusu saa au dakika kadhaa ama hata huenda ikawa jisaa zima, ili upande mmoja uweze kujiwasilisha kabla ya upande mwingine kuchukua fursa hiyo na mambo kama haya. Ni mahakama ambayo bila shaka ni ya juu zaidi hapa nchini Kenya, hivyo basi inakwenda kulingana na ratiba, inakwenda kulingana na mwongozo wake, na vile vile ikifuata sheria vilivyo katika kuhakikisha kwamba kila mtu anapewa fursa ya kuweza kujiwasilisha vyema zaidi bila kumpinga yeyote. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa hizi ikiwa sasa bado kama tuseme saa 2 na dakika kama 43 itimie saa 1 kamili, wakati ambapo tutakuwa pia tuko moja kwa moja katika mahakama ya juu ili kuangazia kesi hii vile itakavyoenda. Nje ya mahakama, mtazamaji, labda kunaendelea nini hivi sasa? Nawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Duncan Khaemba. Tunafahamu kwamba Hali ya usalama ilikuwa imeimarishwa vilivyo. Maafisa wa vitengo kadhaa, kwa mfano kama GSU na wale wa polisi wa utawala walikuwepo maeneo hayo, na hata pia wakishika doria katika sehemu hizo. Niliweza kupita nyakati za asubuhi, ni sehemu ambayo kuna mahali huwa kunaegeshwa magari na kuendelea na biashara. Baadhi ya hizo biashara zimefungwa na hata hayo maegesho leo yamefungwa kwa sababu tu ya kuanza kwa kesi hii. Moja kwa moja basi, naam, naarifiwa tutakwenda kwake mwanahabari mwenzangu Patrick Khaemba, bila shaka atuarifu na jinsi hali ilivyo nje ya mahakama hiyo ama majengo hayo ya mahakama ambayo ndio katika idara ya mahakama. Atatuelezea kiundani zaidi shughuli zinazoendelea hivi sasa, maandalizi kuhusiana hali ya usalama iko vipi nje ya sehemu hiyo. Bila shaka kwenye muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Duncan Khaemba. Hata hivyo, wacha tuendelee na taarifa kidogo wakati tunamtafuta mwanahabari Duncan Khaemba, na ni kwamba huzuni zilitanda katika kijiji cha Isecha, kaunti ya Nyamira, kwenye mazishi ya Stephanie Moraa Nyarangi. Huyu ni yule msichana wa miaka 9, mtazamaji, aliyeuawa kwa kupigwa risasi mtaa wa Mathare hapa Nairobi wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi huu. Mamia wa waombolezaji walishindwa kuvumilia huku wakibubujikwa machozi wakati wakisikiza hotuba za huzuni. Babake marehemu Wycliffe Mokaya na mamake Damaklin Marube wamesisitiza hoja ya haki kwa mwana wao, wakishikilia kuwa mtoto wao aliuawa na polisi walipokuwa wakicheza. Hisia zao ziliungwa mkono na familia ambao walioitaka serikali kuchukua jukumu na kuwafidia familia hiyo iliyokuwa na watoto wawili kabla ya mauaji hayo. Pia walishangazwa na kimya kilichopigwa na serikali kuhusiana na mauaji hayo, wakitaka kufahamishwa sababu ya kuuawa kwa mtoto wao ambaye hakuwa kwenye ghasia hizo huko Mathare.
Kwa omwana Stephen tari gento kiarenge rahisi, na esafari ya.
So sisi hatuna vita na serikali, lakini watufahamishe ni nini imefanyika na ni nani alifanya hiyo maneno, tunataka kuipata.
Swali yangu najiuliza na sijapata majibu. Huyu mtoto alikuwa mwizi? Huyu mtoto alipiga kura? Huyu mtoto alikuwa na bunduki? Jiulize nyinyi wenyewe. Serikali itatupatia majibu. Asanteni.
Muungano wa maaskofu wa kanisa Katoliki wameunga mkono ile hatua ya Rais Kenyatta ya kupinga nyongeza ya mishahara kwa viongozi ambao waliochaguliwa wakiwemo wabunge. Wakizungumza katika hafla ya 17 ya kumkumbuka kasisi wa kanisa Katoliki ambaye aliuawa katika mazingira yasiyoeleweka, Padri John Anthony Kaiser, askofu wa jimbo la Eldoret Cornelius Korir alisema mzozo wa mishahara ndiyo ambao uliochangia kuwepo kwa migomo ya wafanyikazi wa umma humu nchini. Viongozi hao wa dini wanasema wanashangazwa kuwa hadi sasa hakuna aliyekamatwa kuhusiana na kifo cha kasisi huyo.
Tayari kuwa sadaka takatifu. And I'm so happy with Serem proposal for cutting the salary down. I hope what the president said, he meant it. Is to avoid strikes. We have lived from one strike to another. And all these things now, lack, there's nobody to serve our people. Like the strike that we have at the moment, strikes of nurses. Tangu lini Mwafrika anawacha mwingine anaangalia, analia, anataka kufa na kuacha? Tangu lini?
Maaskofu wa kanisa ama makanisa mbalimbali kutoka kaunti za Migori na Homa Bay wameitaka tume ya mishahara kubainisha mishahara ya wabunge ili kupunguza utata uliopo kwa sasa. Kulingana na askofu wa kanisa la Pefa kaunti ya Migori John Okinda, suala hilo linahitaji umakinifu wa hali ya juu.
And Remuneration Commission. I believe that is a body that is enshrined and put with the Constitution of Kenya. I think they have a mandate to give direction. However, before you apply for a job, you must be told the salary which you will get. I'm wondering if they were told. If they were not told, then this is not their problem at all.
And you tell somebody not after he had resigned and campaigned, you tell him before he resigned and leave his job. So if somebody took them for a ride, I have a problem with that person whom I don't know who he is.
Aliyekuwa seneta wa Embu Lenny Kivuti amewasilisha kesi mahakamani kupinga ushindi wa gavana wa Embu Martin Wambora, akidai kuwa kulikuwa na udanganyifu mkubwa. Kupitia kwa mawakili wake Profesa Tom Ojienda, Wilfred Nyamu na Daniel Kamunda, Kivuti aliwasilisha kesi hiyo katika mahakama ya Embu hapo jana jioni. Kivuti aligombea ugavana wa Embu kwa chama cha Maendeleo Chapchap na kupata kura 96,000 huku Wambora akitangazwa mshindi akiwa na kura 97,000.
Now the matter is already filed. My petition is already filed. The rest of the matter, I don't think there's anything to talk about today, because we will be called maybe next week, I think Monday, because we have a certificate of agency. And that's it. So tukija Monday, when we come on Monday, we'll hear what happens thereafter.
Twende kwenye ile taarifa ambayo tulifuatilizia vyema karibia wiki hii yote kuanzia siku ya Jumanne, ambapo wafugaji na baadhi ya wafanyi biashara kutoka kaunti ya Garissa wameipongeza Wizara ya Mazingira ya kupiga marufuku matumizi ya karatasi za plastiki kuanzia wiki ijayo. Wakizungumza katika huko Garissa, wanasema kuwa uamuzi huo hata umefika ukiwa umechelewa. Hapo jana Mahakama Kuu ilikatalia mbali ombi la wenye viwanda waliokuwa wakitaka marufuku hiyo ihairishwe.
Ni hiyo maneno ya karatasi ya nylon hii imetuletea hasara kubwa sana mali yetu. Wacha mali, hata watoto naye imemeza hiyo karatasi. Hata watoto wameshameza wakati inanunua na sukari. Watoto wanauma sukari alafu wanameza pamoja. Hata umbu naye imekuwa nyumba yake. Hata umbu yenyewe imekuwa nyumba yake. Pamoja na hii madenge. Inaenda inabeba, inaenda na ubebo, alafu inashika sanso, hapo inalala umbu.
Garissa karatasi hatutaki. Karatasi ametuletea shida. Kwa hivyo serikali ya Kenya akifunga tunamuunga mkono, ndio sababu shida ya karatasi ni mingi. Mbuzi nakula, ng'ombe nakula, bunda nakula, inaleta chafu mingi. Ametuletea shida Kenya yetu hii na hasara mingi. Ng'ombe akiwa anaona na mbuzi anaona chakula, wanakula hiyo karatasi na wanafunga tumbo yao.
Na mtazamaji, moja kwa moja basi, kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba pia tunajaribu kuwasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko nje ya majengo ya idara ya mahakama, yani katika mahakama ya juu hapa jijini Nairobi, ambapo hali ya usalama iliimarishwa kuanzia jana usiku, na pia kuna baadhi ya barabara zimefungwa, hivyo basi zimekatiza wasafiri ama watumizi wa barabara hiyo kutumia barabara hizo kutokamana na hali za kiusalama katika maeneo hayo ambayo yanayoelekea katika mahakama kuu. Hivi sasa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Duncan Khaemba akiwa katika sehemu hiyo ili kutuarifu kwa kina kinachoendelea hivi sasa. Duncan, labda tukianza tu na hali ya usalama ikoje kufikia sasa, namna ambavyo ilivyokuwa kuanzia nyakati za asubuhi pale tukiwasiliana?
Manzu, hamna tofauti kubwa majira ya sasa na asubuhi, licha ya kuwa zimesalia chini ya saa 3 ili shughuli nzima katika mahakama ya juu ianze rasmi, lakini ilivyo kama ulivyofahamisha mtazamaji ni kwamba baadhi ya barabara hapa katikati mwa jiji hususan kuelekea katika majengo ya mahakama ya juu zimezuiwa. Tuliko sasa ni karibu na makutano ya barabara za Mama Ngina na hii ya Wabera, ambapo unavyoona nyuma yangu ni kwamba maafisa wa polisi wameshazuia pale magari kutopita zaidi ya hapo, na pengine ndio maana unaona baadhi ya waendeshaji magari kama hawa itabidi sasa wapinduke, manake waezi kuendelea kule. Kwa hivyo wanapofika hapa wengi wao hawajajua kwamba pengine barabara hazipitiki. Lakini si barabara tu hii ambayo itafungwa. Tulieleza kwamba barabara ya City Hall Way ambayo iko upande wa nyuma ya kizuizi hiki cha polisi vile vile itakuwa imefungwa, na vile vile barabara ya Taifa. Na unavyoona mitambo ambayo maafisa wa polisi wamerundika hapa ni magari ya kisasa tu ambayo wakifunga vile hamna yeyote atakayepita, na vile vile gari hili lina uwezo wa kutupa maji waandamanaji wowote ama wale wote ambao pengine watataka kulazimisha barabara yao ama watataka kulazimisha kupita pale. Kwa hivyo jinsi ambavyo wamejipanga ni bila shaka hali ambayo taswira ambayo tutakuwa tunajaribu kuiangalia kuanzia si leo tu bali hadi ambapo wakati wote ambako majaji wa mahakama ya juu watakuwa wameketi. Na pengine kuna duka la jumla la Nakumatt hapa ambalo hatujui kama litakuwa limeathirika sana, ingawa kuna wale ambao wanaruhusiwa kupita kwa sasa na kuna wale ambao kupita kidogo inakuwa ni bahati. Unaona yule mwanadada ameweza kuonyeshwa pengine barabara ambayo anafaa kupita, na kuna wengine ambao pia hapa wanachukua fursa hii kujaribu kupiga picha za hapa na pale, na wanaeleza kwamba pengine haitakuwa rahisi. Na wao ni maafisa wa GSU ambao ni wa pili kutoka katika kitengo baada ya jeshi, basi ni kikosi hicho ambacho ni matata zaidi. Kwa hivyo hali hii ndio hali ambayo wanaweza kuthabiti ama kuthibiti kabisa. Kwa hivyo ndio taswira ambayo kidogo itakuwa kwa siku zijazo, na pengine yote haya yanatokana na hali kwamba chama cha ODM kimeweza kutoa taarifa kwamba hapo kesho kingependa wanachama wake waje karibu na majengo haya ya mahakama ya juu waweze kufanya maombezi. Kwa hivyo mwenzangu Willy, wapo tutaangalia kushoto kidogo duka la Nakumatt lingali ambalo licha ya kuwa barabara imefungwa lingali liko wazi, lakini kulingana na idadi ndogo ambao pengine wateja wamekuwa wakifika hapo hii leo, huenda litafunga wakati wote, manake si wengi ambao wanapita. Vile vile taswira tu ya maafisa wa polisi walivyojipanga pia inaweza kuogofya. Namwona Patrick Amimo anatembea na bahasha yake, ni kana kwamba sijui Amimo, umetoka kule ndani, pengine hali ni vipi na una kitita kizima sana. Je, pia umepata nakala ama kuna ushahidi wote ambao unawasilisha?
Ndivyo kile nitasema ni kwamba kule mahakama imeweza kusitishwa kidogo kwa nusu saa ili mawakili waweze kuleta baadhi ya zile waweze kuwasilisha zile taarifa zao kuhusu hoja mbalimbali wanazosema zinaweza kusikizwa mbele ya mahakama hii ama zingine zitupiliwe mbali. Na hii ukiona hizi ni beji zile za wanahabari na wale watakaoruhusiwa kuingia humu ndani kusikiza kesi hii. Wajua ni kwamba hauwezi kuingia eneo hili, unaona limezingirwa na maafisa wa polisi na huwezi kuruhusiwa kuingia hapo kama hautakuwa na hii beji. Kwa hivyo kama hii ukiona hii rangi hii ya purple inamaanisha kwamba huyu ni mwanahabari ambaye atakuwa akifuatilia matukio kutoka hapa nje, sababu tayari kuna tent imetengenezwa pale kwa wanahabari ambapo watakuwa wakifuatilia matukio.
Basi yangu na ya Willy ziko wapi? Manake kumaanisha tuwezi pita hapa ama una baji yetu tukabidhi. Je, kuna yetu hapo ama?
Ukitizama hapa kuna beji yako tayari. Ukitizama hapa nikiona, hebu nitizame nione, tayari yako ndo hii.
Naam, asante sana. Basi bila shaka mtazamaji, ndivyo tulivyosema hali ya usalama ambayo imeimarishwa na mwenzangu Patrick Amimo, na bahati sana manake ameweza kunikabidhi beji. Basi naona amebeba matita mengine ya ni beji ama ni baji?
Baji ni baji, ndivyo.
Na papo kwa Kiswahili ni vipi? Inaitwa vipi?
Papo ni sintaweza sema hiyo ni rangi ya zambarau.
Asante sana. Basi mwenzangu Patrick Amimo ametoka kule ndani na amebebana, anaelekea katika jumba la I&M katikati mwa jiji, na Amesema kwamba mawakili wameondoka. Je, Willy, sijui unaweza kumwona The Grand Mullah pale amebebana vile vile, ni mojawapo ya mawakili ambao ni tajika kabisa ambao wanaelekea. Tutajaribu tuone kama tutaweza kupata mawili matatu tusikie kama tuna la kusema. Je, Bwana Ahmed Nasir, tunafahamisha kwamba mumeweza kumaliza kikao na sasa ni kujiandaa hadi hapo saa 1. Je, kuna lolote ambalo unaweza kutueleza? Uko moja kwa moja kwenye KTN.
Uliza huyu.
Na nimeambiwa kwamba nikuulize, je, kuna chochote unaweza kutueleza?
No, later.
Later.
Later on. Yeah.
Amesema later, yani anasema baadaye, kwa hivyo amesema kidogo itabidi tubahatishe. Kwa hivyo Manzu, kabla tutamatishe, tutamalizia safari yetu katika mzunguko huu wa mahakama ya juu. Nitaweza tu kukueleza kwa kifupi hali ilivyo, manake si barabara ya Wabera pekee ambayo unaona jinsi ambavyo hali hiyo ya usalama imeweza kuimarishwa. Unavyoona kwa mbali kuna lori jingine vile vile limeweza kufunga barabara kutoka upande huo. Kwa hivyo upande wa City Hall Way vile vile hakupitiki kwa magari haswa, na bila shaka nikitaraji kwamba hapo kesho vile vile wale ambao watakuwa wanapita kwa miguu pia huenda wakazuiwa. Mwenzangu Willy anapopita taratibu chini ya utepe ambao umewekwa pale, tutaweza pia kuona upande wa kushoto kuna hilo lori ambalo limeziba, na vile vile taratibu baada ya mzunguko huu upande wetu wa kulia vile vile kuna malori sawa na hayo na ni mawili ambayo vile vile yameweza kupachikwa, yamefunga barabara pande zote mbili. Kwa hivyo ni magari ambayo tuweza kuhesabu katika barabara hii ni ya Wabera na City Hall Way, matatu manne ambayo tunayaona kwa sasa. Kwa hivyo hivyo ndivyo itakuwa. Na kule ndani, iwapo unaangalia vile vile walinda usalama wamesimama chonjo kabisa, na ni dakika tu za kuhesabu kabla yote haya yaweze kuanza katika muda wa chini ya saa 3 zijazo. Sijui Manzu, iwapo una la ziada, tunaweza funganyia virago pale ili tuweze kujiandaa zaidi. Sijui kama una swali.
Na Maise, ni kongole tu tunakupa hapa studio. Kila mtu amefurahia kile ambacho umefanya kutuletea taswira ama picha halisi kuanzia katika barabara ya Wabera, umeingia nayo ndani, umepatana na Amimo, alikuwa na vibali vile ambavyo alikuwa amevishikilia. Aise, asante sana nyote, yani asanteni sana kwa kuletea taarifa hiyo ambayo ilikuwa inajieleza yenyewe kupitia picha ambazo umeziona pia kwa mtazamaji wetu popote pale alipo. Mtazamaji, hivi ndivyo hali itakavyokuwa, hivi ndivyo tutakuwa tunakuletea matangazo hayo kwa njia moja kwa moja wakati kesi itakapoanza kuanzia mwendo wa saa 1 hii leo. Basi picha kama hizo, picha halisi yani zinazoendelea kuchipuka, ndio ambazo tutakuwa tunakuletea popote pale ulipo, ili uweze kufuatilia kinachoendelea kuhusiana na kesi hii ambayo imewasilishwa mahakamani. Kumbuka hayo mambo ambayo yako hapo si mara ya kwanza kuwekwa vizuizi hivyo vya polisi. Utakumbuka mwaka 2013 wakati pia kulikuwa na kesi kama hiyo. Vile vile hali hiyo ndio ambayo ilikuwa ilionekana, na baadhi ya barabara ambazo zimetajwa pia ziliweza kufungwa ili kutoa fursa kwa usalama kuimarishwa zaidi, na pia vile vile kuangazia kesi hii vile itakavyokuwa inachukua mkondo wake. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Hivi sasa napumua kidogo tu, lakini tuna taarifa zaidi ambazo tunazozifuatilia kupitia Kivumbi 2017. Kumbuka hii ndiyo stesheni yako, pia itakuletea matangazo kwa njia moja kwa moja kutoka katika mahakama ya juu kuhusiana na kesi ya kupinga ushindi wa Uhuru Kenyatta. Napumua kidogo tu, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi.
This is KTN.